Kwa majina naitwa Joseph Ogelan. Nimekuja kuambia Kenya mlifanya kitu ambayo ni aibu kubwa na ni mara ya kwanza kufanyika kwa Turkana. Mimi nataka kuambia wale viongozi walituma vijana kubomoa hiyo shule ilijengwa na Eric Omondi. Nataka kuambia viongozi, shame on you. Ni aibu kubwa sana mmetuletea. Hatujai ona watu kama nyinyi hapa Turkana kutoka tusaliwe. Mmetuletea aibu kubwa sana. Mtu anawaletaje watoto wenyu, hata kama sio mtoto wako, ni mtoto wa jirani yako, anajengea class, analetea uniform, analetea viatu, dakika mwisho unamwaibisha, unabomoa. Mnataka nini? Mnataka ni hiyo ni swali nataka kuuliza viongozi wale walishirikiana na vijana, wale walituma vijana wakabomoa ile shule ilijengwa na Eric Omondi, kwa sababu wakiendelea hivi sio kwamba wanaharibia Eric Omondi peke yake, wanatuharibia hata sisi. Sasa hao watu walituma vijana kubomoa hiyo shule ilijengwa na Eric Omondi. Hao watoto wao wanasoma private school. Lakini mtoto wa maskini ambaye anapigwa na vumbi, mtu tu amechangisha pesa yake na hiyo timu yake eti, na timu Eric Omondi inaitwa Sisi kwa Sisi, imechanga pesa shilingi 10, shilingi 1 mpaka imejaa mabati. Wanakuja wanafunika tu ili vumbi siwachape hao watoto. Alafu wewe mtu mzima uko na bibi, uko na watoto ambaye sijui wewe, sijui kama umezaa, ni kama hujazaa, kwa sababu mtu mzima kama ambaye uko na wazazi, ambaye uko ni mzazi, huwezi bomolea mtu pale ambaye anajikinga juu ya vumbi, huwezi bomolea.
Wameonyesha nia mbaya, na ile nia ambayo sisi tulikuwa tunataka wapate usaidizi. Miaka mingi imepita na hakuna kitu imewahi. Sasa wakati Eric Omondi anakuja kutusaidia, ndio inakuja inaleta shida. Sisi tumeshangaa sana, hiyo ni mambo ambayo sisi hatujaiona kwa hii dunia.
So mimi nataka kuambia viongozi, mmetuletea aibu kubwa sana, na niombe Eric Omondi msamaha, na ile kitu Eric Omondi aliwashughulikia mpaka sasa material ile Eric Omondi alinunua iko hapo imelala. Wakabomoa hiyo class iko hapo imesimama, hamjajenga, simbomoa basi mjenge yenyu. Mbomoa mjenge yenyu, ndio tujue nyinyi wanaume.